يا ذا الأسماء الحسنى.
Conclusion ya khutba yetu ya kusanya alhasila ni kwamba hii dunia inatupa tabu kwa sababu moja tu sisi. Na sababu hii, kuna mwalimu mmoja alikuwa lecturer, muhadhiri wa chuo kikuu, aliyoritaya kwa uzee wake, lakini ametoa wanafunzi wengi. Sasa wale wanafunzi waliofaulu wakawa na mafanikio mazuri. Siku moja wakaamua, siku ambayo hakuna kazi, wakamtembelee ule mwalimu wao kumfariji, wakikumbuka ihsani. Na lazima kwa umbile la mwanadamu awe ataikumbuka yule aliyomfanyia ihsani. Allah asema la tansaul fadla bainakum, msisahau zile fadhila zilizoko baina yenu. Muangalie Yusuf alayhi salam, kadhalilishwa na mfalme kafiri, lakini Yusuf kule yule kafiri kumweka kwake na kumdhalilisha, kumfanya mtumwa, akikumbuka nilikuwa ndani ya shimo la kisima, leo ninaishi nyumba ya mfalme. Mkewe alipomtaka ili atembee na yeye, Yusuf alimwambia innahu rabbi ahsana mathwaya. Subhanallah. Leo kuna katika sisi ambao licha kuwa ni mtu kando na wewe, licha kuwa ni kafiri, licha kuwa amekudhalilisha, hata wengine huwadharau wazazi wao. Mtu mpaka babake, ihsani ya babake na mamake haikumbuki. Sasa hawa vijana walipokwenda kwa ule mwalimu wao ambaye amewaelimisha, kila mmoja yuko kwenye nafasi nzuri ya maisha, wakaanza kuulizwa hali na kila mmoja aeleza, mimi nina cheo fulani, mimi ninafanya idara fulani, mimi nina biashara fulani. Kila mmoja yuko sawa. Mwalimu yule mzee experience anayo, akabadilisha swali la pili, haya niambieni changamoto zenu. Basi zilikuwa ni nyingi kuliko mafanikio yao. Yule mwalimu akawaangalia hawa neema walizonazo, alafu imekuwa shida ni nyingi kuliko neema. Aliingia ndani akatoka na birika la kahawa na vikombe, vile vikombe viko rangi tofauti tofauti. Akawaambia hiyo ndiyo kahawa. Basi jamaa, kila mmoja wanagongana mikono, kila mmoja atafuta chenye maua mazuri. Mwalimu anawaangalia tu,